Hapa kwetu kumekuwa ni utandawazi sasa, umekuwa ni mwingi, wabakaji, waporaji pamoja na wapiga chabo.
Wakazi wa Fuoni watoa malalamiko yao juu ya kuibiwa, kupigwa na kuchunguliwa madirishani. Wakizungumza na KTV, wakazi hao wamesema kuwa kitu kikubwa kinachowakwaza katika shehia hiyo ni baadhi ya vijana kutoboa madirisha yao na kuwachungulia, lakini pia na wizi uliokithiri.
Unaweza ukatoka tu hivi labda umejisahau, yani for once times labda unaweza ukatoka tu mara moja, unarudi kitu fulani hakipo, kitu fulani hivi. Wizi upo mwingi sana sasa hapa mtaani kwetu. Kwa sababu hivi juzi kati tu kuna tukio lilipigwa hapo nyumba ya jirani hapo ambapo kwetu mimi. Jamaa alitoka tu, alisahau kuwasha taa, kwa maana wale watu nafikiri walikuwa tangu mwanzo yani wamemwangalia kwamba huyu mtu anamsoma ratiba zake. Baada ya kutoka tu ile jamaa kurudi, flat screen yake haimo na mlango umeachwa wazi na sijui hata wanatumia njia gani. Wizi mkubwa sana sasa na uhalifu pia. Kama mfano mimi narudi zangu labda kwetu au kuna kitu fulani chochote, usiku unaweza kukutana na wahalifu wana mapanga, wanakuetia, yani wanakuambia toa labda simu, toa kitu fulani. Kwa hiyo mtu unakuwa huna jinsi, unatoa wakati kitu umekiharamikia kwa pesa kubwa alafu wewe unakitoa.
Yaani kama kukata kata kuchomoa simu hapa maeneo haya watu washafanyiwa. Kwa sababu kuna huyu jirani yangu hapa, mara kwanza hapa, mara pili hapo, jirani zangu hapo wameshafanyiwa. Isipokuwa mimi kwangu mimi bado hajafika kufanya kama hivyo, tokeo kama hilo. Lakini la wizi lipo. Kama tukifuga wanyama, yani kuku anachukuliwa. Unaweza kufuga kuku wako wewe, kama leo akitoka wenyewe hawarudi. Anaweza kurudi mmoja, mmoja arudi. Ukikaa siku ya pili, yani wanakuwa wanachukuliwa chukuliwa sana tu.
Na hawa ni wanawake ambao wanaelezea mkasa uliowakuta baada ya kijana kuruka ukuta na kuingia ndani mwao.
Tuna usingizi kutokana tuna wasiwasi, tukilala ndani tunalala na wasiwasi.
Tumepigwa chabo na yupo mwanaume katuingilia humu ndani, tulilala watatu, akataka tubaka, na isitoshe kuna pesa zetu tulizoweka juu ya kocha akazichukua, lakini hakufanikiwa kutubaka kwa sababu na sie tuliwahi kuamka mapema. Basi yule mwanaume akawa amekimbia. Katika ile kukimbia tukawa tumemfuatilia, tukamkamata, tukamwambia ulikuwa umefuata nini humu ndani? Eti mimi nilikuwa natafuta sehemu ya kulala. Tukamuuliza sasa ndio uje chumbani kwetu? Ah, ndo nilikuwa sina, nilikuwa nataka hifadhi tu. Basi tukampiga. Baada ya pale akatuponyoka, akatukimbia. Tukawa tumeenda kuripoti kituo cha polisi, lakini naona hawajalishughulikia mpaka leo, tunaona kimya tu.
Labda mjamuuliza, labda kuna mtu alikuwa amemfuata huko ndani. Inawezekana vipi mtu akaruka tu akaja akaingia mpaka chumbani kwenu?
Na hisi alitupiga chabo kwanza mwanzo sie, maana tulikuwa tumelala hawa watatu, mwari mmoja na mie na huyu hapa, kwa sababu bibi yetu alikuwa hayupo kasafiri. Kwa hiyo alivyoona vile akajua hapana mtu mzima, kwa hiyo mimi hata nikiwaingilia hapa ni simple tu. Kwa hiyo ameingia ndani na si ndo mlango tulikuwa hatujaufunga, akawa kaufungua ndo akaingia. Baada ya kuingia ndo ile anataka mvua nguo yule ndugu yetu sasa, yule mwara alomkusudia, ndo tukawa tumezinduka wote tumeamka, ndo kumfukuzia. Akasema mimi nilikuwa nafuata sijui kuna mtu hapa anaitwa sijui Ahmadi sijui nani. Ndo akaniambia nije nilale hapa, ndo kanipa ufunguo niingie humu ndani nifungue. Tukamuuliza ufunguo uko wapi? Hana. Ila kiukweli alipitia ukutani kachupa, baada ya kuchupa ndo akaruka akaingia ndani.
Ili kutokomeza swala la wizi katika shehia hiyo, kuna umuhimu kwa jamii pamoja na jeshi la polisi kushirikiana kwa pamoja ili kuondosha kadhia hii, kwani inawarejesha nyuma wananchi kimaendeleo.